Asante sana Fatma Bugu kwa taarifa hiyo kutoka Mombasa. Mtazamaji, umesikia tetesi hapo. Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuendeleza zoezi la upanzi wa miti nchini ili kukabili na kudhibiti majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mafuriko na kiangazi. Akiongoza wakuu wengine wa serikali katika kupanda miti akiwa eneo la Kiambicho, Maragua, kaunti ya Murang'a, Rais alisema sikukuu hii vilevile iliweza kutengwa na Wizara ya Mazingira ili kuwakumbuka Wakenya walioangamia kwa mafuriko nchini. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na nyinginezo zinazohusiana na shughuli nzima ya upanzi wa miti.
Rais amesema upanzi wa miti ndio suluhisho la kipekee la kukabili hali ya tabia nchi. Akiongoza shughuli ya leo ya kupanda miche milioni 200, rais alisema shughuli hii itapangwa kuendelea kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi kwa muda wa miezi 6 ijayo.
Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewataka wale wanaokalia ardhi ya misitu kuondoka mara moja, la sivyo watafurushwa kwa lazima. Akizungumza kaunti ya Marsabit kwenye hafla ya upanzi wa miche, Waziri Kindiki alisema ni wajibu wa serikali kuhakikishia kila mmoja usalama, huku akiwarai Wakenya kuondoka maeneo hatari.
And we have similarly situated people. We have other places across the country where people have built on the riverine, where people have built on the riparian corridor. They must move. Lazima watoke na si tafadhali.
Huenda mswada uliowasilishwa bungeni mwaka jana na mbunge wa Dagoretti Kaskazini John Kiarie ukapenya haraka baada ya mchakato wa upanzi wa miti kupewa kipaumbele nchini. Kulingana na mbunge huyo, mswada huo unawalenga wanakandarasi wanaong'oa miti wakati wa ujenzi wa barabara ili watakiwe kupanda upya miti iliyong'olewa wakati wakijenga. Mwanamazingira Isaac Kalua amesema upanzi wa miti haufai kupangiwa siku ya likizo bali kuwa mtindo wa mwananchi katika maisha yake ya kila siku. Wakiongea katika hafla ya upanzi wa miti Nairobi, wanamazingira walisema athari ya uharibifu wa mazingira zimekuwa wazi kwa kila mdau, hasa hali ya sasa ya mafuriko.
If there is one senior and most important assignment, that responsibility that we have is to take care of the environment.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameitaka serikali kutenga fedha zaidi za kukabili majanga katika ngazi ya kaunti. Kulingana na gavana huyo, serikali za kaunti zina nafasi ya kutoa huduma ya haraka kwa waathiriwa wa majanga kwa urahisi.
Upande wa pesa, najua tuko na changamoto, na tukiendelea kushirikiana na serikali kuu itatuwezesha kusaidia watu wetu ambao wameathirika.
Shirika la huduma kwa misitu nchini tawi la Meru pamoja na chama cha misitu ya kijamii limetia saini mwafaka kuhusu usimamizi wa misitu kaunti ya Meru. Maelewano hayo yamefanyika kwa lengo la kuhifadhi misitu pamoja na kuwawezesha wenyeji wa Meru kiuchumi.
Tutaweza kusaidiana in equal measure through the CFAs ndio tuweze kufanya kazi mzuri ambayo inaendelea.
Wawekezaji kwenye sekta ya ujenzi wa nyumba pia wametia agizo la serikali na kuungana na Wakenya wengine kupanda miti maeneo mbalimbali Kiambu na Nairobi.
Hapa Thika kupanda miti and we are also just conserving the environment.
Geoffrey Nyongesa, NTV.